Ni nini inachangia wananchi wengi kukosa kujua hali ilivyo kuhusiana na hiyo SHA na SHIF?
Kitu ya kwanza, mimi naona kulikuwa na haraka ya kuimplement hii mambo ya SHA na SHU hiyo. Pili, hawakueneza habari sana haswa mitandaoni, radio, TV haiku nini sana. Sasa kitambo tu ndio sasa inaanza kuenea polepole. But hii mwendo yenye inaenda naye polepole, wananchi wanaumia zaidi. Kuna kuumia zaidi kwa sababu hii majina yangu ni Eric Makori, mkazi wa Kaptembwa. Hii mambo ya SHA na SHU, kwanza kabisa wananchi hawajaelewa tofauti ya SHA na SHU na SHIF. Juu jana na juzi nimekuwa na mzee, najaribu kumueleza elewe hii mambo ya SHA, mara anakuambia SHU, mara ni kuielewa pia ni ngumu kwa wananchi wa kawaida. Pili, hii SHU ama SHA inachukua muda. Kama sisi kuapproviwa ilichukua, tuliweza kuenda hapa OC kuiangalia mambo ya matibabu ya mzee. Mzee ako na arthritis, lakini kitambo message irudi, approval message ndio waanze kupata matibabu, ilichukua muda mrefu sana, kwa sababu tulikuwa hapa saa 9, kitambo message irudi ni saa 2 usiku. Tuliweza kungoja kutoka saa 9 hiyo mpaka saa 11, kaona heri tuingie kwa mfuko na bande ingine umelipa. Sasa ni kama kuna changamoto. Alafu kitu ingine, wale watu wako nyumbani haswa reserve, kulinganisha hawajaelewa kabisa, wangali kwa ile mentality ya NHIF. Sasa kuna tofauti kubwa, sijui ni public participation hii kufanya vizuri ama ni serikali iliharakisha hii kitu. Juu saa hii ukienda nyumbani, hata haswa mamangu saa hii anakuambia ile NHIF inafanya, yeye hajaelewa kama tulitoka hiyo mambo ya NHIF. So inafaa serikali ichukue muda ieleze wananchi kuhusu hii mambo ya SHA na SHIF hiyo, tujue hata tena tofauti. Tena kuna ile wanaita critical diseases. Sasa hatujui kiwango yake inatoa ni gani, kwa sababu NHIF ilikuwa ina cover, tunajua tu hii NHIF haipiti kwa mfano 300,000. Hii SHA hatujui inafika kiwango gani. Sisi tuko tu, unaenda huko uelewi itakucover mpaka lini, na hata hawa wenye wanakuhudumia pia hawakuelezi vizuri. So hii SHA I think tukali tuko na changamoto kadhaa. But serikali ichukue tu muda itueleze tuelewe hii kitu tuone manufaa yake. Waliharakisha, hatujashika, haijashikanisha. Yeah.
Je, umeweza kujua jinsi ya kujisajili katika SHA na SHIF?
Mimi kwa kivyangu mi naelewa, lakini mzazi wangu ilikuwa ngumu. Ilibidi unaenda pale huyo mwenye ako hapo kuosindia aweze kukujazia tena ama akutume kwa cyber.
Na wewe umeweza kujisajili?
Mimi bado.
Na hiyo jinsi ya kujisajili unaweza tujulisha? Hebu tuambie tuone kama iko sawa.
Jinsi ya kujisajili. Jinsi ya kujisajili ni fomu unajaza ama unaingia kwa cyber, majina yako kamili, nini ile familia iko nyuma yako kama next of kin, familia, watoto, unajaza hapo. Alafu kama uko employed ama hujakuwa employed pia naona kama swali kama hiyo niliona kwa hiyo fomu ya mzee, lakini mimi kivyangu sijajisajili, nilikuwa nataka nione kwa wazazi inafanya ama tunaingia kwa kitu ya kutusumbua akili bure. Juu kama juzi yenyewe mzee amejaza haijatumika tena, tukaingia kwa mfuko. Naona sasa hiyo ni kuna changamoto.
Na unasema pia vile vile kuna jinsi ya kujisajili kwa kutumia simu yako. Je, umeweza kujua jinsi ambavyo unaweza ukajisajili kwa kutumia simu yako?
Hiyo ya simu bado, mimi bado hiyo sijajua.
Na unaona ni kwa nini, ni kama ni nini inachangia wananchi wengi kukosa kujua hali ilivyo kuhusiana na hiyo SHA na SHIF?
Kitu ya kwanza, mimi naona kulikuwa na haraka ya kuimplement hii mambo ya SHA na SHU hiyo. Pili, Hawakueneza habari sana haswa mitandaoni, radio, TV haiku nini sana. Sasa kitambo tu ndio sasa inaanza kuenea polepole. But hii mwendo yenye inaenda naye polepole, wananchi wanaumia zaidi. Kuna kuumia zaidi kwa sababu hii miili yetu tunabeba, hatujui kesho iko aje. Magonjwa iko mingi sana. Haswa hii mambo ya economy ya Kenya vile inatusukuma. Mtu unaweza tamani ukae njaa siku mzima ama umeze mawe ndio usisikie njaa, juu economy inakusukuma sana mpaka ugonjwa inaingia. Ugonjwa ikishaingia tena matibabu ni stress.
Kwa vile umeelewa mambo ya SHI na SHA, je, baina ya SHI na SHA na NHIF maoni yako ni gani? Upendekezo yako ingekuwa ipi?
Pendekezo langu moja, NHIF kuna mahali ilikuwa inatugonga kidogo. Walisema iko na loopholes ya yenye wanaipa nayo pesa. Lakini hii issue kama wataweza zuia isiipe pesa, well and good. Lakini kama tena ni mwanya ya kutajirisha wachache, hiyo pia itakuwa mbaya kwa wananchi. Alafu pendekezo ingine, ningependa sana hii kama hii SHA isifanye vile NHIF ilikuwa inafanya, juu ulikuwa kwa NHIF unaambiwa haicover mara meno, haideal na uso yako na ni part of your body. Mtu anakuambia NHIF ndio iko, lakini haiwezi tibu meno, haiwezi tibu uso yako, sijui haiwezi cover nini. Kama SHA ndio itafanya vizuri, kwa hiyo icover mwili yote, alafu hizi critical diseases kule ile kama arthritis, hip replacement, hii mambo ya maajali ya ile unaita critical nini diseases, kama inaweza cover yote, tusianze kuitishwa pesa ingine, hiyo ni sawa, itasaidia. But naye inachukua muda kurespond. Sasa hiyo ndio wananchi pia wanaumia sana, chukua muda juu hii kitu inafaa kama umeregister na umeshalipa, nafaa pia wana approve mbio mbio na unapata matibabu.
Na pia vile vile upande wa ada, je, unafikiri SHIF imekuwa nafuu kuliko vile tulikuwa tunatozwa ada za pale kwa NHIF?
Hakuna tofauti, mimi naona ni almost the same. Tofauti tu ni majina, kwa sababu NHIF mtu ya chini pia alikuwa anaweza jilipia 300 up to 500, na hii pia inachezea hapo. Unaona ni majina tu ndio tofauti. But hatujui kama inaweza, wacha tuone, tuipee muda hii miezi 2 3, kama haiwezi haita kama serikali turudishie NHIF yetu.